Mtazamaji wa Lokoma TV, hapa tupo uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao unakwenda kutengeneza historia mpya katika historia nyingi ambazo zimewahi kuandikwa kwenye medani ya michezo. Ni uwanja wa kisasa zaidi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia ni uwanja ambao ni bora katika upande wetu wa CECAFA Afrika Mashariki na Kati, na maanisha uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwanja ulio bora zaidi na barani Afrika. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja unaoshika katika zile nafasi 20 bora. Uwanja huu upo bara zima la Afrika lenye nchi takribani 56. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaingia katika ile orodha ya viwanja 20 bora zaidi barani Afrika. Ni uwanja ambao unakwenda kuandika historia kwa kuihusisha klabu ya Yanga ikiwaalika USM Alger kutoka nchini Algeria katika mji mkuu wa Alger, mchezo wa kwanza wa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2022-23. Klabu ya Yanga imezaliwa mwaka 1935, miaka takribani 85 na kuendelea, haijawahi kutokea kucheza hatua ya fainali kwenye mashindano ya ngazi ya vilabu. Lakini leo tarehe 28, tarehe ambayo haitafutika kwenye mioyo ya wapenda soka, kwenye mioyo ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia ni tarehe ambayo haitafutika kwenye vitabu vya kumbukumbu ya Jamhuri ya Muungano. Nataka nikwambie kitu, uwanja huu wa Benjamin Mkapa umewahi kushuhudiwa michezo mikubwa mingi ikipigwa hapa, lakini hakika nakwambia haijawahi kushuhudiwa mchezo mkubwa kushinda huu unaopigwa leo hapa kwenye ngazi ya klabu. Historia inasema hivi, uwanja huu ulianza kujengwa mwaka 2005, lakini uwanja huu ulikamilika mwaka 2007, na uwanja huu tangu kuanzishwa kwake umekuwa na majina kadhaa. Hapo mwanzoni kabisa uwanja huu uliitwa hapa ni kwa Mchina. Wakati huo uliitwa kwa Mchina kwa sababu moja tu, wajenzi ama wakandarasi wao walitoka katika taifa la China. Lakini baada ya hapo huu ndio uwanja wa taifa. Lakini nataka nikwambie huu kwa sasa unafahamika kama uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nini ni uwanja wa Benjamin Mkapa? Tulia kitako ni kulishe madini. Uwanja huu tarehe 24 mwezi Julai mwaka 2020 taifa la Tanzania lilipatwa na msongo wa maumivu baada ya rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumza hayati Benjamin William Mkapa, aliaga dunia. Na tarehe 29 mwezi Julai mwaka 2022, mwaka 2020 katika uwanja wa Uhuru, wakati akiagwa kwa mara ya mwisho, akiagwa kitaifa, ndipo ambapo uwanja wa Benjamin Mkapa ulibatizwa jina lake. Aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Joseph Pombe Magufuli ndio alitoa jina la uwanja wa Benjamin Mkapa kama heshima kwa rais wa awamu ya tatu, namzungumza hayati Benjamin William Mkapa. Kwa nini ni Benjamin William Mkapa na sio mtu mwingine? Wakati wa kipindi chake cha utawala kuanzia mwaka 95 mpaka 2005, miongoni mwa ahadi zake kwenye michezo alisema ni aibu kubwa taifa kama la Tanzania kutokuwa na uwanja wa kisasa na wenye kuvutia wa michezo, na akatoa ahadi kwamba kabla hajamaliza wakati wake basi Tanzania tungekuwa na uwanja wa kisasa na bora wa michezo. Mwaka 2004 wakati wa waziri wa michezo akiwa mzee wetu Juma Kapuya, tenda ilitangazwa ama zabuni ilitangazwa ya ujenzi huu wa uwanja ambao leo unakwenda kuweka historia, lakini baba hakumaliza ujenzi wake. 2007 uwanja huu ulifunguliwa rasmi baada ya kuanza kujengwa 2005. Uwanja huu umejengwa kwa taslim pesa zinazofika bilioni 60 pesa za Kitanzania. Na 2007 uwanja wa Benjamin Mkapa ulifunguliwa na mchezo mkubwa wa kimataifa uliohusisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, mchezo ambao Abdi Kasim Babi Balaki wa Unguja alifunga goli la mita 25 lililoipa ushindi Taifa Stars na kuwa kuuzindua uwanja huu bora ambao leo unakwenda kuweka kilele cha historia ukihusisha mchezo wa fainali wa shirikisho barani Afrika. Ni michezo mingapi imewahi kuchezwa hapa mikubwa? Hapa mwaka 2019 Rais John Pombe Magufuli hayati akiwepo hapa, tulimfunga Uganda goli 3, tukaenda AFCON kwa mara ya pili. Lakini kwenye ngazi ya klabu Simba amecheza robo fainali zaidi ya mara tatu mara nne hapa, lakini haijawahi kutokea fainali.
Lakini kwenye ngazi ya mpira ya vijana kwa timu za taifa, AFCON ya vijana ilifanyika hapa. Lakini nataka nikwambie Everton walicheza hapa na Gor Mahia ya nchini Kenya katika mashindano maalum. Lakini sio hivyo tu, klabu ya Sevilla walikuja hapa kucheza na Simba, Simba ya Patrick Aussems, ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mwaka 2010, na katika kuibia siri mtazamaji wa Lokoma, timu ya taifa ya Brazil, taifa ambalo ndo baba la soka duniani, walikuja hapa kucheza na Taifa Stars ya Marcio Maximo akiwa kocha mkuu. Brazil ambayo ilikuwa na Ricardo Kaká, mchezaji bora kabisa katika wakati huo, Robinho, walikuja hapa wakacheza na Taifa Stars ya kina Jabir Stima. Hiyo ni mifano michache ya michezo mikubwa iliyochezwa hapa. Lakini hakika kwenye ngazi ya klabu leo, klabu ya Yanga wanakwenda kusimika jina gumu zaidi, jina la kucheza fainali ya kwanza ya shirikisho barani Afrika, wakicheza dhidi ya wageni kutoka Algeria, si wengine ni USM Alger. Mtazamaji wa Lokoma, nimekuambia maana ya huu uwanja, lakini maana nyingine, klabu ya Yanga imezaliwa mwaka 1935. Haipo kwenye vitabu vyake mchezo wa fainali wa ngazi ya vilabu barani Afrika. Kila fainali Yanga amecheza za ndani, lakini fainali ya Afrika ni hii ya mara ya kwanza. Tarehe 28 inakwenda kujichopeka kwenye historia ya klabu ya Yanga na kuwa tarehe ambayo kila mwaka ikifika wananchi watasimama kifua mbele kama mpigwa ngumi ya mgongo kuikumbuka siku ya leo. Hakuna dini leo, dini ni moja tu, klabu ya Yanga hapa. Kama taifa tunasimama na Yanga kuhakikisha taifa linaandika historia ya kwanza. Na sisi wana Lokoma tumefika hapa tangu asubuhi, na huu ni umati wa mashabiki ambao tayari tangu asubuhi wapo hapa. Tanzania nchi yangu. Leo klabu ya Yanga watakuwa wanafanya jambo la kitaifa, lakini kwenye jezi za rangi ya Yanga. Mtazamaji, sina mengine ya kukwambia, lakini nimekuambia kila kitu kuhusu uwanja huu, kwamba ni kwa nini ulikuwepo. Ulianza kujengwa mwaka 2024, 2004, 2005, 2007 ukazinduliwa, ukapewa jina la Benjamin Mkapa Julai 2009 mwaka 2020 baada ya kufariki kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu baba yetu Benjamin William Mkapa. Na hiyo ndio sababu uwanja huu wakati mwingine unaitwa Lupaso ndogo. Lupaso ni kijiji ambacho saizi kinatikisika, ambako amelala mzee Benjamin William Mkapa kwao kusini huko. Mimi ni Sika Fred the Eli Capitano, nipo na Kisingo Grava, kameramani bora mteke mteke, mtu kazi ambaye anakuwa kameramani wa kwanza kutoka Lokoma, anafanya kazi kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unanidai haunidai? Tembelea Instagram, nenda YouTube, tafuta Lokoma TV. Mimi ni Isike kwa mara nyingine, nenda Instagram.